Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, naomba tukae. Katibu,
Hoja za serikali, Waziri wa Fedha na Mipango.
nakuomba uje hapa katibu kidogo. Nilikuwa naweka meza yangu sawa sawa hapa. Sasa katibu, kwa mara nyingine.
Kamati ya Mipango.
Waheshimiwa wabunge, kamati ya mipango. Waheshimiwa wabunge, naomba tukae. Waheshimiwa wabunge, kama tunavyokumbuka kwamba katika uchangiaji wetu wa hoja ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango ya kujadili mpango wa maendeleo ya taifa tulishamaliza upande wetu. Sasa tunaendelea na uchangiaji bado, lakini upande wa serikali. Kwa tutakuwa na wachangiaji kadhaa, alafu baada ya muda sio mrefu tutamuita Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mheshimiwa Waziri wa Fedha ambao kwa pamoja watakuwa na saa moja ili kuhitimisha zoezi letu. Kwa jinsi hiyo nitaanza na mchangiaji wa kwanza ambaye ni Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe na watafuatiwa na Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya. Mheshimiwa Mwakyembe, tafadhali.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuniamini kumsaidia kuongoza Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, na vile vile kwa kumteua mbunge kijana mchapakazi na mwanamichezo hodari Mheshimiwa Juliana Daniel Shonza kunisaidia kuongoza hii wizara. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja hii na nampongeza sana Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Isidore Mpango na mwenzake naibu wake Mheshimiwa Ashatu Kachwamba Kijaji kwa kazi nzuri wanayoifanya yenye weledi mkubwa, Na katika wizara hii nyeti katika maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nielekeze kwenye baadhi tu ya michango iliyogusia wizara yangu na ambayo inahitaji ufafanuzi wa kina kidogo. Nianze na madai ya Mheshimiwa mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi kwamba mkurugenzi wa idara ya habari ambaye vile vile msemaji wa serikali alitumia kifungu cha 54 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya huduma za vyombo vya habari kulifungia gazeti la Tanzania Daima, kitu ambacho anasema kwamba sio sahihi. Alichotakiwa sio kulifungia gazeti lakini kuwawajibisha waandishi waliohusika. Mheshimiwa Mwenyekiti, madai haya ya Mheshimiwa Mbilinyi yanagusia utekelezaji mzima wa sheria hii mpya, hivyo nafikiri kuna umuhimu sana wa kutoa uchambuzi wa kina kidogo kuhusu sheria hii na hapa tulipofika, ili tusiendelee kuwachanganya wanaotusikia. Tukumbushane kidogo tu kuwa sheria hii ya huduma za vyombo vya habari tuliipitisha sisi wenyewe hapa bungeni tarehe 5 Novemba mwaka jana, na tarehe 16 Novemba mwaka huo huo mwaka jana Mheshimiwa Rais akaridhia hii sheria, na tarehe 31 Disemba sheria hii ikaanza kutumika rasmi. Na ili kurahisisha na kuwezesha utekelezaji wa sheria hii uende vizuri zaidi, ikabidi tutengeneze kanuni, na kanuni zenyewe pia zikawa tayari, na tarehe 3 mwezi Februari mwaka huu zikaanza kutumika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka nielezee hili wanisikize vizuri, hata wadau katika masuala ya habari vizuri, kwamba chini ya sheria hii na kanuni zake kuna vyombo vikuu vinne vya kusimamia uendeshaji na vile vile maendeleo ya vyombo vya habari hapa nchini ambavyo vinatakiwa viundwe. Cha kwanza ni Independent Media Council of Tanzania, ambalo ni baraza huru la habari ambalo linaundwa na wanahabari wenyewe, lakini wanahabari ambao ni accredited, walishapata ithibati. Chombo cha pili kinachotakiwa kuundwa hapa ni bodi ya ithibati yenyewe, Accreditation Board. Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, tulishakubaliana kwamba uandishi wa habari sio kitu cha kubahatisha tena, ni taaluma. Kwa hiyo kama zilivyo taaluma zingine, lazima kiwepo chombo kinachofuatilia training ya uandishi, weledi wao na nani atambuliwe kuwa mwandishi wa habari. Ndio maana tuna chombo hicho kinaitwa chombo cha ithibati, Accreditation Board. Cha tatu ni kamati ya kimahakama ya malalamiko ambayo kazi yake kubwa ni kusikiliza malalamiko ya wananchi kama kuna upotofu wa maadili, kama mtu ameonewa, na hicho chombo kitakuwa na mamlaka kama ya mahakama. Na ndio maana ukiona hujaridhika unakwenda Mahakama Kuu kudai kwamba haki yako kwa kweli imefinywa, pengine hukusikizwa vizuri, ama kuna uvunjifu wa hizi kanuni tunaita principles of natural justice. Kwa hiyo hicho chombo ni a quasi judicial body, ni almost kama mahakama. Lakini chombo cha nne ni mfuko wa habari ambao kazi yake kubwa kwa kweli ni kuandaa waandishi wa habari vizuri zaidi waweze kupata weledi katika kazi na vile vile kufanya utafiti. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nasema haya yote kwamba dhamira ya sheria hii ilikuwa nzuri sana, kuwa vyombo hivi vinne vikifanya kazi vizuri kwa kushirikiana sio tu vyenyewe lakini na vile vile na serikali, na kwa kuzingatia maadili na sheria za nchi, basi tasnia ya habari ingeweza kujiendesha wenyewe kwa kweli bila mtu yoyote kuvisogelea vyombo vya habari. Hilo ndio lilikuwa lengo la sheria. Lakini najua kuna swali ambalo limekuwa linaulizwa mpaka kwenye kamati, lakini vyombo hivyo nilivyovitaja mbona havijaanza kazi mpaka leo? Ndio, ni kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeanzisha usajili mpya wa majarida yote na magazeti yote. Tatizo moja ni kwamba hatujapata ushirikiano mzuri kutoka kwa wadau wenyewe. Tumeahirisha zaidi ya mara tatu deadline ya usajili. Mwisho tumekuja kusajili tarehe 31 mwezi Oktoba, ambao ni wiki mbili tulizopita, na ni robo tu ya majarida na magazeti yameandikishwa. Tumefungua milango, wanaweza kuendelea Kujiandikisha. Kwa hiyo hatuwezi kupata idadi ndogo ya wadau hao tukaanzisha vyombo hivi muhimu, kesho tutaambiwa serikali imelazimisha hivyo vitu. Lakini la pili, tukumbuke kwamba kuna uwepo wa kipindi cha mpito, transitional period, katika hii sheria, na yote itokana na hoja za wabunge hapa. Wabunge nasema hatuwezi kuwawajibisha waandishi wa habari, kwa sababu kazi ya waandishi wa habari ni kazi nzito ya kutafsiri mtu amesema nini, anakaa kwenye chumba cha habari, unahitaji elimu, at least basic education ambayo tukubaliane hapa. Ndio maana wote tukasema tunaiga na nchi zingine kama Uganda ambapo lazima uwe na degree mbili, sio degree. Tukasema lakini sisi hapa uwe na diploma, angalau diploma au shahada ya chuo kikuu. Na waheshimiwa wabunge mkasema tuwape miaka 5, tusiwe unfair kwa hao watu. Tukatoa miaka 5, wenzetu wajipange vizuri, waingie ili waweze kuwa accredited kama waandishi wa habari. Sasa matokeo yake ni kwamba sasa utekelezaji mzima wa uanzishaji wa vyombo vinne unachelewa mpaka pale wadau wenyewe, haitakuwa serikali, wadau wenyewe wasema pana, to speed up, sisi tuko tayari hata tukaanzisha kesho Media Council na wale waandishi wenye shahada na wenye diploma wanatosha hao waliopo. Tukifanya hivyo kama serikali itakuwa ni mgogoro mkubwa. Kwa hiyo tunasubiri wadau wenyewe watuambie muda umefika, tuitekeleze hiyo sheria sasa, tuepukane na transitional period. Hiyo hatuwezi kuamua kama serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana namjibu Mheshimiwa Mbilinyi kwamba mkurugenzi wa habari hajawahi hata siku moja kulifungia gazeti lolote kwa chini ya sheria hii mpya, na wala hajawahi kutumia hicho kifungu cha 54. Cha 54 kinaelezea tu kinatoa ufafanuzi tu wa kosa la kuchapisha habari za uongo na kuitia jamii katika hofu. Na madaraka anayoyazungumzia Mheshimiwa Mbilinyi ni madaraka ya waziri. Nitaka nieleze hili. Pamoja na sheria ikunde vyombo vinne ambavyo vitaweza kabisa kuleta pengine nidhamu, kama kweli Watanzania tutaamua kutumia vyombo hivi kuheshimu kanuni na maadili ya nchi. Kuna kitu kinaitwa residual powers of the government. Hizo residual powers hatujanyang'anywa na hii sheria. Ningeshangaa sana tungenyang'anywa na hii sheria. Duniani kote serikali lazima iwe na residual powers kuhakikisha kwamba inalinda haki za watu wake, na pili inalinda usalama wa nchi. Hizo lazima tuende, hata kama kuna vyombo vingine vifanye hiyo kazi. Sasa hayo madaraka yamo katika sheria mpya katika kifungu cha 59 ndio ambayo waziri anatumia. Bali ukiona trend ya gazeti toka siku ya kwanza unaionya, ya pili unaionya, ya tatu bana, unaita uchochezi, mara ya sita unaonya, unasema pengine upumzike miezi mitatu utafakari vizuri. Ndio tunachofanya ili kulinda mustakabali wa nchi yetu hii. Ndio mwenyekiti, hayo hatuyafanyi sisi kama Tanzania tu, iko dunia nzima, na tunafanya kwa kuzingatia matakwa ya mkataba wa kimataifa tulioingia sio Tanzania, International Covenant on Civil and Political Rights wa mwaka 66. Sisi ni signatories, dunia yote ni signatories, na kila nchi imechukua hayo maudhui yako kwenye ibara ya 19 ya mkataba, na sisi tumechukua tumeingiza kwenye katiba yetu ibara ya 18 na ibara ya 30 kwamba hata kama una haki, hata kama una uhuru, uhuru huo lazima uwe na mipaka kwa ajili ya maslahi ya nchi. Mipaka lazima iwepo. Na hata hii sheria imeingizwa kifungu cha 59 kwamba pamoja na kuachia mjiendeshe, yanapokuja maslahi ya taifa, inapokuja kulinda usalama wa nchi, lazima serikali iwe na sauti hapo. Mheshimiwa, naomba nimalizie kitu kimoja. Mheshimiwa Saada Mkuya na aliongelea kuhusu ujenzi wa mazingira wezeshi ya michezo kuitangaza nchi kimataifa. Mheshimiwa, nampongeza sana Mheshimiwa Saada Mkuya kwa kuja na hilo wazo. Ni wazo zuri sana. Sasa hivi tunamalizia utengenezaji wa rasimu ya sera ya michezo ya taifa mpya. Imefika mbali sana na nina uhakika ndani ya miezi 6 tutakuwa na sera mpya ya michezo hapa Tanzania. Lakini hata kabla hiyo sera haijakamilika, sisi tumeshaanza kutekeleza kuhakikisha kwamba tunatumia michezo kuitangaza nchi yetu. Mwaka jana, muda si mrefu, ulikuwa mwaka huu mapema, tumeweza kuleta timu ambayo iko kwenye Premier League ya Uingereza, Everton, kuja kucheza kwenye uwanja wetu wa kisasa hapa. Kitendo hicho tu peke yake kimeweza kuinyanyua Tanzania katika macho ya ulimwengu, na ndio maana tukaweza kupata hata ufadhili wa kutengeneza kiwanja chetu upya, na nitakabidhiwa nafikiri tarehe 24 na mwenzangu naibu waziri, kikiwa na nyasi ambazo zitakaa kwa zaidi ya miaka 10 bila kutusumbua tena kupata ugonjwa wa moyo.
Lakini vile vile mimi nimeingia jana, leo asubuhi nimeingia kutoka Arusha baada ya Mheshimiwa Waziri.